Ukamataji lipo kwa mujibu wa sheria na linasimamiwa na kifungu cha 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, the Criminal Procedure Act. Ukamataji ambao unapaswa kufanywa na polisi, kwa sababu kuna ukamataji wa aina tatu. Kuna ukamataji ambao unafanywa na polisi, kuna ukamataji unaofanywa na raia wa kawaida kama mimi na wewe, na kuna ukamataji unaoweza kufanywa na hakimu. Sasa hapa tunazungumzia ukamataji unaofanywa na polisi ambao ndio umezoeleka katika hali ya kawaida. Kwa sababu ukamataji unaofanywa na raia mara nyingi huwa unakuwa ni wa kikundi. Kwa mfano pale tunapomkimbiza mwizi. Sasa haiwezekani tukamkimbiza mwizi tukamkamata alafu tukaondoka naye. Mara nyingi raia wakishakamata huwa wanapeleka kwenye vituo vya polisi. Ukamataji unaotakiwa kufanywa na polisi ili uweze kuonekana ni halali, ni lazima uzingatie masharti yaliyotajwa kwenye kifungu cha 14. Cha kwanza, moja, sharti la kwanza, polisi anaenda kumkamata mtu ambaye hafanyi kosa wakati anakamatwa, huyo polisi lazima aje na hati ya ukamataji, kwa kisheria inaitwa warrant of arrest, na hilo kosa linaitwa non arrestable offense. Umekaa zako baa, kuna jamaa ametumwa aje akukamate pale, huyo jamaa lazima aje na warrant of arrest. Asipokuja nayo wakati wewe ulikuwa hufanyi kosa pale na ushahidi upo unaonekana kabisa umekaa baa una starehe unakunywa zako, huyo mtu anakuteka. Hilo ni la kwanza, Mshabaha, kwamba kama utakuwa umekaa unafanya shughuli zako halali, akaja mtu akakwambia uko chini ya ulinzi, huyo mtu kama atakuwa hana warrant of arrest, hana hati ya ukamataji, atakuwa anakuteka. Lakini la pili, huyo anayekuja kukukamata wewe, hata kama anayo warrant of arrest, ni lazima apitie kwenye eneo uongozi wa serikali, kwenye eneo ambalo wewe upo, akajitambulishe kule. Ndio maana tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Muundo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaanzia kwenye mitaa. Kwa hiyo hawezi tu kuja mtu kutoka from nowhere akataka kufanya ukamataji wakati serikali ya ule mtaa haijui. Kwa hiyo aende kule akamwambia mwenyekiti, na ikiwezekana aje na huyo mwenyekiti au kiongozi yote wa hiyo serikali ya mtaa washuhudie huo ukamataji unaotaka kufanyika. Lakini kuna ukamataji sasa ambao hauhitaji warrant of arrest. Ukamataji ambao hauhitaji warrant of arrest ni pale ambako utakuwa unafanya kosa mbele ya mtu ambaye anatakiwa kukukamata. Anakuona unaiba simu, anakuona unataka kumuua mtu, pale hahitaji kuwa na warrant of arrest. Na of course kutakuwa kuna ushahidi sasa, kwa sababu kuna jamii inakuona unafanya ule uhalifu. Lakini kinyume na hapo watakuwa wanakuteka. Lakini mtu anayekukamata lazima ajitambulishe yeye mwenyewe binafsi ni nani kwa kitambulisho chake, na tunataka tuanze kutoa elimu ya kwamba kuna haja ya kuwa na msimamo wa kisheria kwamba mtu anayekuja kufanya ukamataji lazima awe kwenye uniform, ili tujue ni polisi amekukamata ama sio polisi. Huu mtindo wa kuja kukamata watu wakati wanaokamata hawatambuliki, hawako katika mavazi rasmi yanayowapa mamlaka ya kufanya hivyo, hauna tofauti na ujambazi ambao unafanywa na watu wengine. Unaona? Kwa hiyo lazima ajitambulishe. Kigezo cha tatu ni lazima akwambie kosa lako linalofanya wewe ukamatwe, akwambie kosa lako. Lakini cha nne, akupe haki ya kufanya mawasiliano na ndugu zako au mawakili wako, kwamba nisi niko chini ya ulinzi, naomba nitoe taarifa sasa kwa ndugu yangu. Asipofanya hivyo anakuwa anakuteka. Lakini cha mwisho, anapokukamata hatakiwi kuzurura na wewe, anatakiwa kupeleka kwenye kituo cha polisi kilicho karibu ili hatua zingine ziweze kuendelea. Sasa ukiona unakamatwa, umekamatiwa si Magomeni huko, unapelekwa huko Mbagala, unazungushwa, unapelekwa Kawe, baadaye unazungushwa, unaletwa Mbweni, unarudishwa, huo ni utekaji. Ni utekaji kama ulivyo utekaji mwingine, kwa sababu hawezi kutoka askari kutoka Mbweni aje ukamate Mbagala. Akifika kama wewe uko Mbagala na unatakiwa kukamatwa, lazima huyo anayekuja kukamata aende kwenye kituo cha polisi cha Mbagala akawaambie wale walioko pale Mbagala kwamba jamani, kwenye eneo lenu hili kuna mtu anatakiwa kukamatwa, kwa hiyo tunaweza tukaenda wote au mkaenda nyewe wenyewe watu wa Mbagala hapa kumkamata au na kumleta hapa kituoni, afu taratibu zingine ziendelee. Lakini ukiona haya ambayo nimeyataja na kimsingi yapo kisheria hayajafuatwa au hayajazingatiwa, Huo unakuwa ni utekaji kama ulivyo utekaji mwingine, na inakuwa ni kosa kitaifa na inakuwa ni kosa kimataifa. Kaka Mshabaha, asante.
Oh.
Sio ujasusi kwa maana ya intelligence. Ukisoma katiba na hata ukienda ukasoma sheria ya polisi na polisi wasaidizi ambao ni sura 322 ya sheria za Tanzania. Sasa kwa muda mrefu sana polisi wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao, yawe ni ya ukamataji au yawe ni ya kupeleleza matukio ya kijinai, wanageuza hayo majukumu kuwa ni ujasusi, yani ni intelligence, kitu ambacho ni makosa. Kitu chochote anachokifanya polisi ili kiweze kuwa halali kinapimwa kwa namna gani kimezingatia sheria. Sasa kama ni upelelezi, hamna sehemu popote wamesema upelelezi usivae uniform, hakuna. Kwa sababu kazi ya upelelezi ni kutafuta vielelezo pamoja na ushahidi mwingine ili kwenda kuthibitisha kosa kwa mshtakiwa ambaye au kwa mtuhumiwa ambaye anatakiwa kupelekwa mahakamani. Ndio kazi ya upelelezi, na zimeelezwa hatua ambazo mpelelezi anapaswa kuzichukua. Kwa hiyo sio siri. Natambua katika muundo wa jeshi la polisi kuna kamisheni inaitwa kamisheni ya intelijensia ya jinai. Kamisheni ya intelijensia ya jinai kimuundo na kimajukumu haipaswi kuhusika na ukamataji. Yenyewe kazi yake ni kwenda kunusa tu, inajichanganya kwenye mazingira huko mtaani, inanusa, ikishapata hizo taarifa ileta ukamataji. Sasa jamani, naona kwenye kile kijiwe cha kahawa kile pale kuna jamaa mmoja amevaa jezi nyekundu imeandikwa labda jina fulani. Yule jamaa ni jambazi sugu na wanapanga kwenda kuiba, kwa hiyo nendeni mkadili naye yule. Kwa hiyo wale wakamataji sasa wanakuja kukuchukua, na wanapokuja kukuchukua wanakuja kwa mujibu wa sheria, wana proper identification, lakini wanafuata taratibu zote za ukamataji zilizoelezwa kwenye sheria. Lakini utaona hiyo haifuatwi. Polisi wanazunguka mtaani na magari ya kiraia mengine na plate number ambazo hazipo. Huo ni wizi kama ulivyo ujambazi mwingine tu, kwa sababu kazi ya polisi sio siri. Mtu anayebisha kwamba anayeeleza mimi ni uongo, tukafunue sheria kifungu cha 14, tukafungue CPA tuangalie kama inasema wao wanakuja na identification ambazo ni za uongo. Wameweka manamba pale ya ajabu ajabu, namba sio za Msumbiji sio za wapi, ili kupoteza identification. Sheria wala bunge halijawahi kutunga sheria, yani haijawahi kukusudia kazi za polisi zifanyike katika utaratibu huo. Na kwa nini Maria haya mambo yanafanyika hivi yanavyofanyika? Yanafanyika kwa sababu tumekosa watu wenye weledi. Watu hawana elimu ya kutosha ya kupambana na uhalifu, ndio maana wanabidi wafanye mbinu kama hizo. Nenda kwa nchi za wenzetu, polisi anajulikana kabisa fulani ni polisi na anakuja kukukamata, kwa sababu huwezi kukimbia. Utakimbia utaenda wapi? Teknolojia imetamalaki kwenye kila kitu kinachofanyika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mshabaha, kwa swali uliouliza, polisi wanapotekeleza majukumu yao ni lazima wafuate sheria. Ukiona kuna mahala popote wamekiuka sheria, wanakuwa ni wahalifu ambao wamevaa uniform, wamevaa sare. Na hii nchi hii hakuna mtu ambaye yupo juu ya katiba, ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza. Lakini utii wa katiba na utii wa sheria umeelekezwa katika ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba, kwamba kila mtu anao wajibu wa kuheshimu katiba, wa kuheshimu sheria. Sheria ni pamoja na hizo zinazosimamia utendaji wa jeshi la polisi. Unakuja tu kiuni kiuni, hujapita hata kwenye serikali ya mtaa. Mimi sijui hilo gari lako kama kweli huo usajili tukiingiza namba za kweli. Tundu Lissu alisema alienda kalikuta gari lake polisi halina plate number. Lakini baadaye akakuta plate number gari lake inadaiwa wakati gari lilikuwa limeshikiliwa halitembei. Huo ni uhuni. Yaani ni uhuni kama ulivyo uhuni mwingine tu. Hamna namna unaweza ukauita. Hamna namna nyingine unaweza ukaita hicho kitendo kama sio uhuni. Asante Mshabaha. Ndio maana mimi nakwambia hivi, kuna mambo mengi yanafanyika kienyeji kienyeji, lakini kwa sababu hayajakuwa challenged yanaonekana kama ni halali kufanyika hivyo. Polisi trained akitoka pale CCP anatoka amepewa uniform, amepewa na kitambulisho chake. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uniform mtu anaweza akazitengeneza mtaani lakini akawa na kitambulisho. Kitambulisho mtu anaweza akakitengeneza mtaani lakini akawa uniform hana. Lakini unatakiwa ukiwa uwe na vitu vyote ili tuweze kujua wewe ni proper police officer ambaye uko stationed kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Tofauti na hapo unakuwa ni sisi hatutakiwi kupata kazi ya kutafuta identification yako, kwa sababu unachokuja kukifanya sio siri, wala hutakiwi kumvizia yule unaenda kumkamata.
Kwa nchi zingine polisi ni huduma, wanaita police service, huduma ya upolisi. Sasa huduma huwa haitolewi kwa siri. Yaani wewe nenda pale hotelini kwa mfano, nenda pale Serena pale, alafu kazi tena kupata, uone kama utapata kazi ya kumjua mhudumu wa hii hoteli ni nani. Utawajua tu, wako kwenye uniform, wana name tag zao kwenye vifua vyao wameweka pale, unajua kabisa huyu ni mhudumu, huyu ni mteja. Lakini kwenye huduma ya polisi kuna wakati unapata wakati mgumu mno kujua hivi huyu ni polisi kweli au ni nani. Sasa haipaswi kuwa hivyo, inatakiwa kuwa polisi kama mtoa huduma ajulikane pasipo kutiliwa mashaka yoyote. Hilo la kwanza. La pili, umeniuliza kuhusu unlawful arrest. Mimi nimeshinda kesi nyingi sana kwenye mahakama tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinahusisha unlawful arrest, na of course kwa sababu standard of proving, yani vigezo vya kuthibitisha kosa la jinai kwenye sheria zetu mahakamani ni pasipo kuacha shaka yoyote. Kukiwa kuna shaka yoyote ile, ikiwemo hiyo ya kumkamata mtu bila kufuata utaratibu, huyo mtu anatakiwa kuachiwa, anapewa benefit of doubt kwamba inawezekana hakuwa mhalifu. Kwa hiyo nimeshinda kesi nyingi sana ambazo watu walitiwa hatiani, lakini baada ya kukata rufaa kutokana na ukamataji ambao ulikuwa uzingatii sheria, kutokana na utaratibu wa kuwashikilia watu nje ya muda, wale watu hata kama pengine inawezekana walifanya, walikuja kuonekana hawana hatia mbele ya macho ya sheria. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeeleweka pia hilo kaka Mshabaha.